Yes, e bwana, mwanzoni mwa mwaka 2024 mambo yanazidi kuwa ya moto nchini Nigeria, na hii ni kutokana na wale A-listers ama wale headliners wa entertainment industry kupandisha Nigeria wanazidi kumake headlines, na hii inamhusu mtu mzima Davido pamoja na mpenzi ama tunayemtambua kama mke rasmi sasa hivi wa Wizkid ambaye ni Jada P. What happened between hawa watu wawili? Nini ambacho kimetokea ambacho kinachofanya atukupe story hii leo ambayo imemake headlines nchini Nigeria na of course duniani kote kutokana na ukubwa wa mastaa hawa wanaotokea nchini Nigeria. Now, ipo story kumhusu Jada P, mke wa Wizkid pamoja na Davido ambayo imeenda viral sana kuanzia jioni ya jana mpaka leo hii. Of course inaendelea kumake headlines na mimi niko hapa kukupa story zote, lakini kabla ya kuanza nikukaribishe wewe ambaye bado haujagusa maneno mekundu laende kusubscribe hapo chini. Tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi zaidi kugusa maneno mekundu liende kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi. Lakini pia cha muhimu usahau kulike pamoja na comment juu ya kile ambacho tunaenda kukizungumza sasa hivi. Of course, katika entertainment industry ukiwa nami Southboy, na hii ni The Highlands Creation East Africa. Tuko hapa kupa mastori yote ya burudani kama hivi ambavyo tunaivaa story hii now. Kama ambavyo tunajua, Davido amekuwa na mtindo sasa kwa kipindi fulani hivi ambapo anakuwa anakusanya kiasi fulani hivi cha pesa ambacho kiasi hicho cha pesa kupitia yeye pamoja na foundation yake anakuwa anakitawanya ama anakigawanya katika orphanage mbalimbali. Hapa nizungumzia zile nyumba ambazo wanakaa wale watoto ambao wapo katika mazingira magumu, au sio? Na huu umekuwa mtindo wa Davido tangu kipindi kile ambacho katika birthday yake alikuwa akienda live na pamoja na kuwapigia wale ndugu zake wa karibu ama rafiki zake wa karibu amtumie pesa katika birthday yake, then baada ya hapo alikusanya kama naira milioni 200 hivi, au sio? Akawa amezikusanya, amezigawanya kwenye orphanage, na hiyo of course imekuwa kama utamaduni wake sasa hivi. Amekuwa akigawa pesa hizo kila mwaka pale ambapo inakuwa amehisi inahitajika kufanya hivyo, sio lazima iwe birthday yake. Now leo hii bwana Davido of course ameannounce, au sio, kwamba kupitia Twitter yake aliandika kama ifuatavyo: "I and my foundation pledged the sum of 300 million naira to orphanages around Nigeria as my early contribution to the nation." Akaweka na emoji ya love pamoja na kuongeza maneno yasemayo "Details of this disbursement tomorrow, love Nigeria." So hii tweet inamaanisha ya kwamba yeye Davido mwenyewe binafsi pamoja na foundation yake au anaahidi kiasi cha shilingi milioni 300 za Nigeria kwenda katika vituo vya watoto yatima kote nchini Nigeria, au sio? Na hii anasema ni kama mchango wake wa mapema zaidi, au sio? Kama ule mchango wake, I mean sio mapema, ni kama mchango wake wa mwaka. Katika kila mwaka yeye anaamua kulichangia taifa lake kiasi hicho cha pesa katika orphanages mbalimbali. So details mbalimbali zitakuja juu ya utafanyikaje ugawaji huo, nani atapata shilingi ngapi na zitaenda wapi. Details zote zitakujia hapo kesho. Now, baada ya muda kidogo tu, au sio, baada ya tweet hiyo ya Davido kwenda viral, mke wa Wizkid ambaye ni Jada P kupitia Twitter yake na yeye akawa ameweka tu pale kama quote fulani hivi, "Money can't buy love", na huu ni wimbo wa Bob Marley, au sio? So hiyo imeenda viral sana. Why? Kwa sababu hii imetafsiriwa kwamba ni dongo kwenda kwa Davido, ya kwamba Davido anajaribu kutumia pesa nyingi sana ili kuwashawishi watu wampende kama hivyo, anatumia pesa nyingi kuwapa watu ambao hawana mazingira magumu kama hivyo, watoto wa yatima na vitu vingine kama hivyo. So it's like kama anajaribu kumtupia dongo Davido ya kwamba hata utumie pesa hauwezi kununua upendo wa watu. Mtu kama Wizkid huwa hatumii pesa nyingi kiasi hicho, ingawa last year nakumbuka Wizkid alitoa naira milioni 100 Surulere kule ambako anatokea yeye Ojuelegba huko, au sio? Alitoa milioni 100. So hii watu wameifanya ni kama dongo kwa Davido, jambo ambalo limemfanya Jada P katika tweet hii avamiwe na kushambuliwa sana juu ya kile ambacho amekisema, lakini yeye amequote tu wimbo wa Bob Marley ambao unaitwa Money na si wimbo, au sio? Hii ni kama quote fulani hivi ya Bob Marley katika moja ya interview zake ambazo alishawahi kuzifanya. Aliwahi kusema kwamba "Money can't buy love", na hizi ni moja kati ya zile statement za mwisho zaidi ambazo Bob Marley alizisema. Alikuwa akimwambia mwanae ni masaa machache tu kabla ya kufariki, alimwambia kwamba "Money can't buy love", au sio? Now.
Hii imetafsiriwa vibaya na hii ni vita sasa ambayo unaweza ikatengenezwa baina ya Wizkid pamoja na Davido kutokana na kwamba mke wa Wizkid kusema kwamba kwa money can't buy love by Bob Marley, na huku tukimwona Davido kwamba akigawanya pesa kwa ajili ya orphanage na vitu vingine kama hivyo. Hii inatafsiriwa kwamba hili ni dongo. Je, ni dongo kweli ama sio dongo kweli? Na je, response ya Davido katika hili itakuwaje? Na pia Wizkid ata respond vipi katika hii? Na kama ambavyo tunajua sasa hivi Burna Boy na Davido wamekuwa wakirushana maneno katika hizo siku chache zilizopita. So huenda hii pia ikaongeza chachu juu ya kile ambacho kinaendelea baina ya watu hawa watatu, kwa maana Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy ambao wamekuwa hawana maelewano mazuri. So what's up kuhusiana na hilo, drop comment yako hapo chini utuambie unahisi nini juu ya hichi ambacho nimekujuza. Hii ni The Highlands Creation East Africa. Pitia katika channel yako uweze kupitia mambo mengi sana ambayo yamekupita. Karibu sana, endelea kusubscribe, kulike pamoja na comment.